Ni dakika chache tu zilizopita baada ya hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta, na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka soko la Gikomba walikuwa na maoni yao kuhusu uchumi wa nchi ulivyo. Lofty Matambo alikita kambi katika soko hilo ili kutupa maoni ya wafanyabiashara hao na sasa anaarifu.
Naam. Unaitwa mshike mshike wa kutafuta maisha, kutafuta shilingi ya siku. Ukiangalia upande huu kwa mfano kama huku nako ni viatu kule nyuma yangu, na kuonyesha tu mtazamaji kwamba hapa ndipo ambapo uchumi wa Kenya unakisiwa kwamba unakuwa zaidi katika biashara hizi ndogo ndogo. Pale ni viatu, kuna mitumba hapa chini, suruali hizi za mtumba, vile vile kuna mama mboga hapa chini yangu na hapa kuna mikoba. Kwa hivyo nitachukua maoni mawili matatu kutokana ama kuhusiana na hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta siku ya leo.
Uchumi uko juu. Kwa hivyo tuangalia watu wa biashara, inua watu wa biashara kiasi. Kama ni mkopo, loni, kitu kama hiyo.
Nimeishi Gikomba katika miaka 25 na tukiangazia kwanza jambo moja, tumehangaishwa sana na City Council. Serikali ya Jubilee, kitu la kwanza hatujawahi sikia mtu wa chini, yule mtu wako chini sana, mwanabiashara akiangaziwa mahali popote. Ni kama hatujulikani watu wa biashara.
Naweza angazia maafisa wa polisi, maaskari, Makenya AP, ma AP wapewe haki yao, washibe ili watulinde.
Wewe ni mnunuzi, ni muuzaji Gikomba, na hali ya biashara iko namna gani katika kipindi hiki cha uongozi wa Uhuru Kenyatta?
President, kitu ya kwanza namshukuru sana kwa sababu ya kuleta maendeleo nchi ya Kenya. Wale watu wanasema hajalete maendeleo, mimi nimeyaona. Kitu ya kwanza, barabara zimechimbwa Kenya mzima. Kitu ya pili, tunatibiwa na kusaa bure watoto wetu.
Shaka kama unavyoona hili ni soko la Gikomba, na hapa chini kuna mama mmoja ambaye kazi yake ni mboga kama hii hapa, mboga tamu kabisa, mboga ya mrenda, sijui inatoka wapi. Kumbuka katika manifesto ya Jubilee iliahidi kwamba itashukisha viwango vya riba kwa mikopo kwa wakulima kwa asilimia 50. Umepata mkopo mama kuweza kunyunyizia maji ili uzalishe mrenda kwa wingi?
Bado sijapata mkopo.
Kwa nini hujapata mkopo?
Mujanielezea mahali zina nini.
Kwa hivyo hujui mikopo inatoka wapi ya mashambani?
Eh, sijui.
Sasa mboga zako huwa unatoa wapi na biashara ya mboga iko vipi?
Naletewa kutoka Western na uchukulia hapa Mzurwa. Napenda hiyo wanipatie mkoba nijue mahali natokana, hata mimi nianze kupanda hiyo mboga.
Jina lako umesema unaitwa nani?
Naitwa James Motia.
Utaniangalia. Na biashara iko namna gani Gikomba?
Biashara yangu ni mbaya kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu ya kuuza hizi nguo nikiusia hapa nashikwa tu saa zote nakimbia kile iko.